Kwa majina ni Jane Andenyi, mimi ndiye mwanamke wa hapa. Masaibu tu, nilikuwa nimeondoka, nimeelekea hospitalini. Mi kurudi, simu ikapigwa, nikiwa kwa barabara. Kushika simu, naambiwa uko wapi? Nikawaambia niko kwa barabara naenda nyumbani. Wakaniambia kuja uone kuna shida huku nyumbani. Sasa mimi nikashindwa ni mtoto wangu ama ni nini imefanyika. Kufika nakuta nyumba imelipuka. Sasa nilishindwa ni nini imefanyika na nini imewasha. Imenirudisha nyuma sana, maana kila kitu nilikuwa nimeweka hapo. Vitabu, kila kitu ya shule, vitu vya watoto, kila kitu ilikuwa hapo. Ningehitaji tu msaada kutoka kwenyu. Maana hapa nimeoleka hapa lakini wazazi hakuna, wazazi waliaga. Mnisaidie vile mnaweza, hata shilingi 10 nitashukuru. Ni hayo tu, Mungu awabariki. Saa hizi nalala kwa jirani yangu ambaye amenionea huruma, amenipea mahali pa kulala.
Naitwa Dennis Patson nikiwa kijiji cha Msinaka. Mkasa wa moto iliyofanya nyumba ikachomeka, na singeweza kujua ni nini kilichosababisha moto kuwaka kwa nyumba wakati huo. Mimi janga lenye limefanyika inaweza peleka hasara la shilingi 160,000, sababu zile vitu, ile material yenye imetumika pale kwa hiyo nyumba na vyombo zenye zimekuwa ndani, furniture, kila kitu ni pesa. So kwa hivyo mimi mwenyewe naomba usaidizi kutoka kwa serikali. Kama naweza pata usaidizi wowote nitashukuru na nitasema ni asante, maana mimi peke yangu siwezi.
So nikatoka huko Imbiro mara moja nakuja kufika hapo kweli naona mkweli moshi natoka kwa nyumba. Nikazunguka nyumba kidogo hivi namna hii na kuta kupatwa jikoni na bedroom imeshika moto. Tukajaribu kubomoa kwa vitu vingine, mlango nini na nini, moto ikawa imeshika. Sasa kubomoa mlango na kuingia ndani ilikuwa shida, moto imezidi. Sasa majirani wote walikuwa wametoka wameenda shughuli zingine. Pia tulikuwa na nyumba nyingine ilikuwa imechomeka ya jirani. Sasa wengi walikuwa wameenda huko. Sasa kitambo jue wanakuja kama nyumba tayari imeshika moto vya kutosha. Basi nyumba ikaungua, vitu vyote ikaungua ndani, na kijana naye alikuwa pia na ametoka, bibi naye alikuwa ametoka ameenda clinic. Sasa ikawa sasa nyumba ikaungua hivyo, kuja sasa na tukaona sasa kuna njia nyingine, na ikawa sasa tufanye mpangilio vile tunaweza kuanza kutafuta vile kijana anaweza jengewa zingira nyingine. So tuko kwa mpango ya kutengenezea kijana bila anaweza kupata zingira nyingine. Na mimi naomba mwenye amesikia mwito wote awe na roho ya Mungu ya kwamba afanye nini, achangie kitu kidogo, hata shirika lote liko karibu, hata waheshimiwa wakuje, tutakuwa na harambee, tunapanga kutengeneza harambee wiki hii. Akijengewa wengine, kama itatokea basi tutajua sasa mambo itaendelea tu na itakuwa imetulemea, imezidi, lakini kijana hawezi lala nje. Tutatafuta tu turudie tu na achome, lakini siku 40 ikifika tutamshika tu red handed na tutampeleka kwa sheria.